Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu tena kwenye uchambuzi wa masuala ya siasa. Nipo na mkuu wa dawati la habari gazeti la Mwananchi, Josia Ngeta, karibu sana.
Asante sana.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imemaliza vikao vyake, na ni nini hasa maamuzi ambayo yameshafanyika kule Dodoma?
Yes, mpaka sasa hivi kama ilivyokuwa inatarajiwa na wengi ni kwamba Halmashauri Kuu ifanye maamuzi kuhusu ripoti ambayo mwenyekiti aliyepita Jakaya Kikwete aliwasilisha siku anamkabidhi Rais Magufuli. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kwamba vikao vya juu vya chama vikutane vifanye maamuzi na hasa kuhusu watu ambao wanasadikiwa kuwa ni wasaliti au ambao walifanya makosa wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, wakati wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya CCM na wakati wa kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wale waliofanya makosa katika vikao vya kwanza ni wale waliofanya makosa kwenye kamati kuu, kwa maana ya kwamba Adam Kimbisa ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, Sophia Simba ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake na Emmanuel Nchimbi ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Hawa walikuwa wamepinga maamuzi ya kamati kuu kwamba hawakuridhishwa na jinsi mwenyekiti alivyoendesha kikao cha kamati kuu kwa kutowasilisha kwenye kamati kuu majina ya baadhi ya watu waliokuwa wamejitokeza kugombea urais kwa tiketi ya CCM waliokuwa wanaomba ridhaa ya chama kuwapitisha. Kwa hiyo ukiangalia hili ni kosa kubwa kwa maana ya uwajibikaji wa pamoja. Kamati ikishafanya maamuzi, maana yake wote mnachukua yale maamuzi kama yenu, lakini wale watatu wakatoka nje wakawa wameeleza waziwazi kutokubaliana na jinsi mwenyekiti alivyoendesha kikao. Ni kosa kubwa katika uongozi, ni kosa kubwa sana unaposhindwa kuwajibika kwa pamoja. Kwa hiyo tuna habari zilizofika mpaka sasa hivi ni kwamba kamati halmashauri kuu imemuonya Emmanuel Nchimbi na imemuonya pia Adam Kimbisa, lakini imechukua uamuzi dhidi ya Sophia Simba kwa kumfukuza. Maana yake ni kwamba Sophia Simba sasa hata ubunge ataupoteza kwa sababu amefukuzwa wanachama, kwa habari tulizonazo so far. Lakini pia imefanya maamuzi kwa wanachama wengine ambao sasa hawa walikuwa wanasadikiwa wanafanya kampeni against chama wakati wa uchaguzi, na kama unaelewa, kama unavyoelewa, Rais Magufuli wakati wa kampeni alilalamika sana kwamba kuna watu ambao mchana ni CCM, jioni ni Ukawa. Kwa hiyo hawa ndio ambao chama kiliagiza waanze kujadiliwa kutoka ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, baadaye ripoti zipelekwe kwenye ngazi ya juu, na nadhani hicho ndio kitu kimejadiliwa leo. Baada ya kukusanywa ripoti ikapelekwa kwa kamati kuu, kamati kuu ikapeleka kwenye kamati ya utendaji. Kama utakumbuka, kamati kuu jana kabla ya kukutana iliitisha kikao cha kamati ya maadili ya kamati kuu, na katika kitu ambacho sio cha kawaida iliitwa kamati ya maadili ikaenda kukutana Chamwino, ikulu ya Chamwino, kitu ambacho sio cha kawaida. Maana yake kuwa kuna maamuzi makubwa sana. Kwa hiyo leo sasa tunasikia kuna wenye viti ambao wamevuliwa wanachama kabisa. Tumesikia mwenyekiti wa Dar es Salaam, tumesikia mwenyekiti wa Iringa ambaye amekuwa akizungumzwa mara kwa mara kwamba alikuwa anasaidia upinzani kwa wazi kabisa. Kwa hiyo kuna wanachama wengine wengi. Hii ni maana yake ni hatua moja kubwa, ni landmark katika historia ya CCM kwamba unafukuza wenye viti zaidi ya wawili, unafukuza namba ya watu ambao wamekuwepo kwenye chama kwa muda mrefu na inawachukulia hatua wajumbe wa kamati kuu. Ni kitu kikubwa sana.
Jambo kubwa. Mwenyekiti wa UWT Sophia Simba amefukuzwa wanachama, ina maana gani kwenye Bunge la Jamhuri? Katiba inasema nini hapo?
Kwa CCM maana yake ni kwamba kuna nafasi za viti maalum ambazo wanapewa wenye viti wa jumuiya zake. Kwa hiyo Sophia Simba alikuwa ni mmoja wa wenye viti jumuiya ya wanawake, ingawa hapa karibuni alishatangaza kwamba hatagombea tena, lakini uamuzi wa kumvua wanachama maana yake anapoteza na ubunge kwa sababu
Hatarudia kugombea.
Kwa sababu amepata ubunge kwa kuwa mwanachama wa CCM, na CCM ikawa na utaratibu wake wa kumpa ubunge kwa kuwa na cheo cha mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nadhani sasa kwa uchaguzi unaokuja wa CCM ambao ni Oktoba, mwenyekiti mpya wa jumuiya ya wazazi unaweza ndo akafikiriwa kupewa hiyo nafasi ya ubunge.
Maamuzi magumu, maamuzi mazito yamefanyika kule Dodoma. Mwananchi Digital itaendelea kukupatia kila kinachojiri. Usitoke, endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa heri.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.